Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein na moja kwa moja tuelekee huko Damascus ambapo kundi la HTS linaloongoza serikali ya Syria limesema kwamba litaungana na makundi yote yenye silaha na ya wapiganaji kote Syria, na wametangaza kwamba watakaa pamoja mnamo Januari 5 kujadili mustakabali wa taifa lao. Mkutano wa kitaifa wa kujadili mustakabali wa Syria umepangwa kufanyika Januari 4 hadi 5 mjini Damascus. Kulingana na kituo cha televisheni cha Uturuki cha Al Haber, kongamano hilo limeripotiwa kuangazia masuala ya katiba na masuala mbalimbali ya kiutawala. Italeta pamoja wawakilishi kutoka makundi yote ya jamii na harakati za kidini na takribani washiriki 1200 walioalikwa kutoka Syria na nje ya nchi, ripoti hiyo ilisema. Mnamo Januari 5, mkutano huo unatarajiwa kutangaza kuvunjwa kwa Hayat Tahrir al-Sham HTS na makundi yote yenye silaha ambayo yatakuwa sehemu ya jeshi la Syria. Hata hivyo, taarifa zaidi ambayo imetolewa na HTS ni kwamba uongozi huo tayari umeshayaeleza makundi yote kwamba katika kipindi hiki yanapaswa kutengeneza serikali moja na makundi yote yanapaswa kuwa chini ya mamlaka moja. Mamlaka mpya ya Syria inaripotiwa kufanya mazungumzo na kikosi cha kidemokrasia cha Wakurdi SDF ili kutatua mgogoro wa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Mkuu wa uongozi mpya wa Syria Ahmed al-Sharaa alisema maandalizi ya uchaguzi nchini Syria yanaweza kuchukua hadi miaka 4, wakati wa kuandaa katiba mpya kunaweza kuhitaji miaka 3 hadi 4. Lakini pia amesema kwamba lazima kuwepo kwa katiba ya muda katika Syria, lakini pia lazima makundi yote wapiganaji yawe kitu kimoja na kwamba kusiwe na migongano ya kimaslahi na makundi yote yatakuwa yakipata nafasi katika serikali mpya ambayo imemwangusha mamlakani Bwana Bashar al-Assad. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba hilo linawezekana, lakini yaliyotokea Sudan huenda yakatokea tena katika nchi hiyo ya Syria, kwa maana kuna uwezekano mkubwa wa mgongano wa kimaslahi katika utawala. Licha ya kwamba serikali hiyo imetangaza kutakuwepo na uchaguzi ambao utafanyika ndani ya miaka 3 au 4 ijayo, wanadai kwamba katika kipindi hiki kunawezekana hata kama kutakuwa na makubaliano ndani ya muundo wa serikali moja na jeshi moja, kunaweza kukatokea mgawanyiko kama ilivyotokea nchini Sudan. Lakini changamoto kubwa ambayo wataalamu wa mambo wanaiona huko nchini Syria ni juu ya uwepo wa mataifa ya nje ambayo yameingilia kati mchakato mzima hasa wa kuondolewa kwa Bashar al-Assad. Hata hivyo, changamoto kubwa ni taifa la Israel ambalo kwa namna moja ama nyingine limeamua kuharibu miundombinu ya silaha za taifa hilo, lakini pia limeamua kukalia baadhi ya maeneo ikiwemo eneo la Golan Heights, moja kati ya maeneo ambayo iliyachukua kwa muda mrefu, lakini pia na baadhi ya maeneo ikiwemo eneo la Bufa ambalo walisema kwamba hawawezi kuondoka katika eneo hilo na kwamba hii ni sehemu ya kujitanua zaidi. Kadhalika, kutokana na kile kilichoelezwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba wao watakuwepo katika eneo hilo na mpango wao ni kwa ajili ya kupambana na Iran ambayo inaendesha makundi ya wapiganaji ambayo yanaishambulia mara kwa mara Israel, na hayo makundi ni pamoja na Hamas ya Gaza, Lebanon, lakini pia kundi la wapiganaji la Wahouthi kutoka Yemen na kundi lingine la Hizbullah la Lebanon ambayo Israel inadai wanapata silaha kutoka nchini Iran na sehemu ya kusafirisha silaha hizo ni kupitia katika taifa la Syria. Basi endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News. Mimi ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii.